Naam, taarifa ambayo imeweza kutufikia wakati huu kutoka katika mkoa wa Mbeya ambapo serikali mkoani Mbeya imesema itawachukulia hatua wale wote ambao wanapandisha bei ya saruji. Kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema atachukulia hatua kali za kisheria wale wote watakaobainika wamepandisha bei ya simenti. Chalamila amechukua maamuzi hayo baada ya kutembelea moja kati ya kiwanda kinachozalisha simenti mkoani humo na kuambiwa kiwanda kina simenti ya kutosha na wao wanauza mfuko kwa bei ya shilingi 14,900 na wamekuwa wakiuza kwa bei hiyo miezi 3 iliyopita na mpaka sasa bei ni hiyo hiyo, huku simenti mitaani ni shilingi 17,000 hadi 18,000.
Kwa hivi nikitoka hapa, kitu ambacho nakwenda kukiagiza ni wale watu ambao wana uthibitisho wa kununua simenti kwa bei kadhaa, na nitawatuma TRA waende kwenye maduka haya tu balance, tuone kati ya manunuzi na mauzo ameuzaje. Tukikuta kwamba pale kuna ujanja ambao ameufanya, amenunua kwa shilingi 16,000 huku kwenye risiti anaandika ameuza mfuko kwa shilingi 17,000, wakati mteja anasema amenunua kwa shilingi 22,000, that means lazima sheria zichukuliwe haraka sana dhidi ya huyo.
Hatukuongeza bei, lakini katika upande wa retailer na demand ya maeneo mengine ikatumika vibaya na watu wengine wakawa wanainunua kwa Mbeya, lakini ikawa imeenda mbali zaidi hapo. Najua kibiashara na kwa sheria za ushindani hatupaswi kumwelekeza mteja bei ya kuuza, lakini tuna uwezo wa kushauri kwamba angalau mlaji alindwe, na hicho ndo tunachokifanya.
Sitaongelea sisi tu, lakini wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu railway lines. Unaweza mabehewa yakawepo, lakini vichwa vya kuvuta visiwepo. Some other time hakuna mabehewa, vichwa vipo. Kwa railway ikiwa improved na meeting ya transporters pia ikifanyika, that will help big time. At least ile supply iwe constantly, tofauti na sasa. Sio tu sisi, recent tumekuwa challenged na transportation ya Pozolana. We had meetings na Tazara, lakini we thank God currently things have been moving. Lakini wengine bado wanalalamika na issues za TRC. Bado mabehewa movement imekuwa haijawa as the way it should be.
Taarifa hii ni kwa mjibu wa Clouds Digital. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti.